Ugonjwa wa akili na uti wa mgongo kivipi?
Kwa sababu simewambia ni bacterial infection. Mara ya kwanza bacterial infection inakuwa mtoto nini? Anatoka kwenye kibofu anakuja chini, si ndio? Sasa bakteria yule kwenye kibofu pale kuna blood supply, si ndio? Bakteria yule Escherichia coli akishaingia kwenye damu anaenda kuleta matatizo mengine kabisa, ambayo ikishafia kwenye chronic state, tuseme kama kwenye asilimia 75 ya ugonjwa huo uliokuwa nao, yaani ukiwa unaumwa UTI kwa mwaka mzima umekaa kimya, umekaa kimya, baadaye yule mdudu anatoka kwenye kibofu pale anaingia nini? Kwenye blood supply, na mwili wako wewe kila sehemu kuna mishipa ya damu inafanyaje? Inasafisha nini? Inasafisha damu. Kwa hiyo kitakapokuwa inasafisha damu, inasafisha na ule mdudu, unaweza kupata nini? Inaitwa sepsis. Sepsis au septicemia, presence of bacteria kwenye nini? Kwenye blood. Ukishapata presence of bacteria kwenye blood na kwenye ubongo wako wewe kuna blood supply, na blood supply kwenye ubongo lazima ndio hiyo ambayo inazunguka mwili mzima. Kwa hiyo ataenda kwenye heart, akienda kwenye heart atakuwa pumped, akienda pumped atapita huko kwenye carotids, zinaenda kwenye ubongo, anaenda kuaffect hiyo. Lazima atapata. Lakini ikiwa ni chronic, lakini sio kwamba mara ya kwanza tu umepata unaweza kupata ugonjwa wa akili, no. Yaani ikishakuwa chronic inaingia kwenye damu. Unaweza kupata magonjwa mengi sana kupitia, yaani ikishaingia kwenye damu, kwenye moyo utapata shida, kwenye kupumua utapata shida, kwa maana itaenda kwenye mapafu, kwenye figo utapata shida tena. Yaani vitu vingi itasaidia. Yaani ishaingia kwenye damu, ndio maana wanasema ni chronic UTI. Unaweza ukachomwa sindano na hata ukalazwa. Wi. Wa. Asante.
Haya, tumpigie makofi. Una swali? Haya, uliza.
Tiba asilia zina madhara gani kwa mtu mwenye kansa na UTI?
Tiba asilia mfano? Tiba asilia gani?
For instance, kwenye UTI wanasema mchaichai, yeah, it's favorable dawa ya kutumia ukiwa na UTI.
Mchaichai unaunywa au unaupaka?
Yaani unauchemsha,
Unauchemsha?
Unachemsha, unaweka na malimao, then unakunywa.
Sawa, probably inaweza ikatokea hivyo, lakini mimi najua ni hamna.
Side effects.
Hapo.
Most kwenye natural, tuseme hizi natural treatment, side effect yake zinakuwa ni ndogo kwa sababu hutumii chemicals. Umeona? Yaani inaweza ikatokea lakini kama asilimia 2 au 3, hawezi ikatokea kubwa kama zile ambazo zinatokea za viwandani. Maana kama ukitumia dawa za UTI utaanza kujisikia kuchoka, madawa yenyewe ni machungu, makubwa, mabaya. Kwa hiyo tofauti na haya za kawaida. Umeona, ushauri utumie natural sana. UTI. Eh. Ndio UTI. Unaweza ukakojoa damu.
Tumemwelewa? Kuna swali la mwisho? Haya, swali la mwisho.
Kwa njia ya kujamiana.
Naam.
UTI inaweza kuambukizwa kwa njia ya kujamiana.
Kwa njia ya kujamiana. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa honeymoon disease. Umesikia? Inaitwa nini? Honeymoon disease. Lakini instead is not honeymoon but ni ugonjwa huo kwa sababu naongea hapa ni kile kijidudu. Kwa kama mtu alikuwa ni carrier kwa hiyo mdudu, alikuwa na hicho kidudu kina hicho Escherichia coli, anaweza akapata UTI, lakini is present kama ushaona upata wewe, yeye akawa anasikia maumivu kwenye sehemu za siri, akawa anatoa na discharge, na inaitwa honeymoon disease. Umenielewa? Lakini hawaipresent kama ni UTI, wana present kama ni, umenielewa? Lakini wanaweza kupata.
Haya, tumpigie makofi.